Muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika kipenzi chochote kwa yule anaompenda atamtii, atamlinda, atamhifadhi, atamuhusia mema, atamnasihi. Ndo maana ya kupenda. Kama mtu anampenda kweli kweli mwenziwe, asimngojee mpaka akafa akenda akachukua kozi na mkeka ukawekwa pale, kisha pale ndo akaonyesha mapenzi yake. Sasa ya fulani, ewe fulani, wewe wakikujia malaika wawili usiogope, hao bana ni katika Munkar na Nakiri. Wakikuuliza man rabbuka, nani mola wako, wewe wajibu Mwenyezi Mungu mola wangu mimi, fakul rabbi Allah. Usitetemeke, usifadhaike, usiwaogope. Haya si mapenzi ya kweli, huu ni udanganyifu. Kisha kufa naomba maneno hayo, ilikuwa mwambie tokea yuhai. Mapenzi ya kweli mtu anampenda, si kungojea mtu kafa alafu akagombania maiti. Ati watu gombania maiti ndio chakufa. Alipokuwa mgonjwa apiti mtu, na kama anapita ni je hujambo ya macho ya kutizama hivi. Je, fulani kawaje? Je, fulani kawaje? Ah, homa iwako, homa iwako kweli. Yaani agonjwa anaumwa. Sasa ikiwa homa iwako basi shilingi 100 basi angalau lete basi msaada. Mambo ya kisasa bwana, ndio hivyo yanavyokwenda, dawa, pesa mkononi. Si unampenda si jamaa yako huyu? Basi hapa kuna watu wanamuuguza, wanataka kula, wanataka nauli zao, wengine wanakaa mbali. Hapa wako watu wanazoa matapishi na hivi na hivi. Wewe unakuja, je, hujambo? Mdomo tu mtupu. Hata kifumba jicho atagombania maiti huyo, tutamchukua sisi, atazikwa sisi kwetu. Wa namna gani bwana? Mapenzi yenyewe mpaka mtu afe. Mtume anaonyesha mapenzi ya kweli tokea mtu hai.